Tulianza somo lenye kichwa kinachosema Understanding Your Heart. Na kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo tulizungumza. Kwa nini tunapaswa kufahamu moyo na kuelewa mioyo yetu vizuri. Na siku ya leo nitagusia kwa uchache mahali ambapo tulikuwa tumeanza last week, alafu tutaenda next level. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulianza kwa kuangalia kitabu gani? Mithali sura ya 4, si ndio? Mstari wa ngapi? 23. Naomba tuanzie pale. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Tuanzie hapo tena. Naomba watu wa projections pia muwe haraka kidogo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23, si ndio? Anasema linda sana, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Naomba Loveness ukae kwenye projection. Amen. Naomba Loveness akae kwenye projections. Amen, itakuwa baraka. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Tukaangalia different version na zinasemaje hizo version mbalimbali. Tukaangalia kwenye Easy English Version, anasema be careful how you think. Your thoughts make you the person that you are. Your thoughts makes you the person that you are. Nikazungumza nikasema mahali pa moyo ni mahali ambapo ndipo mawazo yanatokea. Mawazo yanafanya nini? Yanatokea. Nikazungumza tena kwa kuangalia kwenye International Standard Version, anasema above everything else guard your heart. Above everything else guard your heart, because from it flow the springs of life. Nikazungumza Mungu ameweka nafasi kwenye moyo kwamba ni mahali pa muhimu sana, to the extent panatakiwa au panapaswa kulindwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Kuna mtu ananielewa? Nikasema kwa nini maandiko yanazungumza? Kwa sababu ndiko ambako zinatoka chemichemi za nini? Za uzima. Kwa nini unapaswa kulinda moyo wako kuliko yote uyalindayo? Maandiko yanasema kwa sababu kutoka hapo zinatoka chemichemi za nini? Na anasema upalinde kuliko sehemu nyingine yoyote. Angalia pia, tukaangalia kwenye King James Version. Kwenye King James Version anasema keep thy heart with all diligence, for out of it are the issue for out of it are the issue of life. Okay. Naona hii all right. Eh? Naomba nisome huko. Naona huko. Soma.
KJV, keep thy heart with all diligence, for out of it.
Please use microphone. All right. Anasema keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Nikazungumza nikasema kutoka ndani ya moyo ndiko ambako maisha yanatokea. Tunaelewana?
Nikasema kwa nini unapaswa kulinda moyo wako? Unapaswa kulinda moyo wako kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako ndiko maisha yanaanzia. Maana yake nini? Kama utakuwa na moyo ambao hauko vizuri, ndani yako kutakuwa kumekufa. Na maisha yako yatakuwa yamefanya nini? Yamekufa. Kwa hiyo kama utataka kuona uhai from within you and out of you, lazima ulinde nini? Moyo wako. Kwa hiyo chochote ambacho utakiona kimekufa kwenye maisha ya mtu, kilikufa kuanzia ndani ya moyo wake. Chochote ambacho unakiona kimekufa kwenye maisha ya mtu, either business, either your career, either your marriage, either your relationship, mahali pa kwanza ambapo kifo kinatokea ni kwenye moyo. So kama unataka kuona uhai kwenye kitu chochote, lazima kwanza ucheck moyo wako, because out of it comes issues of life. Kutoka ndani yake kunatokea maisha. Kwa hiyo maisha kwenye eneo lolote, nilizungumza na nilizungumza kwa urefu sana, kwa hiyo sitaki kwenda sana kwa ndani. Eneo lolote ni kwa sababu ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia pia maandiko yanatutakaje kwenye BBE. Anasema, and keep watch over your heart with all care so you will have life. Manake ukeshe ukilinda moyo wako, ukeshe. You have to watch over. Watch over means you have to be careful with everything that enters your heart. Why you have to be careful with everything that enters your heart? Kwa sababu usipokuwa makini kukesha na kuangalia moyo wako, kuna adui anaweza aka-attack your heart. Na nikazungumza kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina attack moyo wa mtu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna vitu vingi ambavyo vina attack moyo wa mtu. Moyo wa mtu unapaswa kulindwa kwa namna zote. I don't know it is microphone. Naomba mic izimwe, yani kama haitumiki izimwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama moyo wako utakuwa vulnerable, utaweza kushambuliwa kiurahisi. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why you have to protect your heart. You have to watch over your heart. Na nizungumze kitu kimoja cha msingi sana, na ninaongea na kundi la muhimu sana kwenye maisha. Ili kundi ambalo tunaliona hapa ni kundi muhimu sana kwenye maisha. Ndo watu ambao baada ya miaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, kuna wengine wako kwenye ndoa, wengine hawapo kwenye ndoa. Utaingia kwenye ndoa. Kama moyo wako hauko salama, ni rahisi kushambuliwa. Kesho unaenda kuanza business. Kama moyo wako hauko salama, utashambuliwa. Kuna mtu ananielewa? Utaingia kwenye ofisi, unaweza ukawa unagombana na wafanyakazi kila siku. Kwa nini unagombana na wafanyakazi? Kwa sababu moyo wako hauko salama. Kwa hiyo kama moyo wa mtu hauko salama, tusitarajie anything good from him or her. Maana yake nini? Kwenye umri huu tulionao ndio umri ambao tunajenga kizazi kwa kutengeneza watu ambao wanaweza wakaleta maisha. Tukienda huko duniani utakutana na watu wenye bitterness. Walifungua mioyo yao, bitterness ikaingia. Kuna watu wanajiuza sio kwa sababu wanapenda, wanajiuza kwa sababu ya bitterness. Umenielewa ninachoongea? Kwa sababu kuna mwanaume mmoja alimfanyia vibaya akapata HIV. Ndani yake akapata bitterness. From that moment akasema mi kuanzia leo najiuza. Na najiuza kwa nini? Nataka niambukize watu wote HIV. Kwa nini anajiuza? Sio kwamba anapenda, anajiuza kwa sababu ana bitterness ndani yake. And that is a heart disease. Sio kwamba ni ana tatizo la emotions. Ana tatizo la moyo ambalo ni uchungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wengine unakuta amejaa kisasi, revenge. Every day anatamani kulipiza kisasi. Ila ni kwa sababu gani? Kuna mtu amemweka moyoni, anasema huyu alinifanyiaga kitu moja mbili tatu, I must do this to him or her. Hujawahi kusikia kuna mtu anasema amemchoma kisu mpenzi wake, amemchoma kisu mume wake? Kwa nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu ndani yake kulikuwa na ugonjwa ambao haukutibiwa, unaitwa uchungu. Ana hasira, ana kisasi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwenye age tulionayo kuna watu wengine wamelelewa na wazazi, either mzazi mmoja, labda baba yake ameoa mwanamke mwingine. Kuna mtu ananielewa? Na kutokana na hilo ana hasira na baba yake, pamoja na kwamba ananena kwa lugha, lakini ndani yake ameapa, anasema yule baba afe tu, sitakuja kumsaidia. Kuna watu hawatanielewa nikiongea haya kama wewe umelelewa na wazazi wote wawili na umelelewa vizuri. Kuna mtu mwingine hata hapa ada anajilipia mwenyewe, sio kwa sababu wazazi hawapo, ni kwa sababu kuna mzazi alisema kuanzia leo sikulipii ada. Na huyo binti au kijana unakuta njia anazotumia kupata pesa zenyewe sio nzuri, na ameshajiapiza kwa sababu hii, baba yangu nitamchukia forever. Naomba ongeza hai kidogo. Umenielewa ninachoongea? Sasa haya yote ni magonjwa ya moyo, na haya ndio ambayo sasa yanakuja kuathiri hata maisha yako ya kiroho. Unaanza kujikuta automatically hauko vizuri. You are trying to move forward, hauwezi, kwa sababu kuna mizigo unayo ndani. It is true kwamba umeokoka. It is true that you are speaking in tongues, but that is not enough. Kwa sababu kama moyo wako hautakuwa na uzima, anything evil will come out of you. Kuna mtu ananielewa? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Na kwa nini unapaswa kulinda? Kwa sababu kutoka huko ndani kunatoka uhai, kunatoka maisha. Kuna mtu, kuna aina ya maisha unayatamani, si ndio? Hayo maisha unayoyatamani yanatokea ndani yako, yanatokea ndani yako. Mention anything. Mention about poverty. Poverty is the state of heart, not state ya nje ya maisha. Kuna mtu ananielewa? Umaskini ni hali ya moyo, umaskini sio hali ya nje. Let me tell you, watu waliokuwa wananiambia Mbembela huna hela, wewe ni maskini, mimi nilikuwa nakasirika. Unajua kwa nini nilikuwa nakasirika? Kwa sababu the state of my heart inaniambia you are a billionaire. So every moment ninapojicheck ndani yangu I see billions of money. Lakini nikikaa na baadhi ya watu wanasema Mbembela you are poor. Kuna watu nikikaa nao wananiambia Mbembela ni mtu wa kawaida. But every moment nikiwa nimekaa peke yangu I see a very great and influential person of this nation. Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo utakuja kugundua wazi ya kwamba chochote ambacho kinatokea kwenye maisha ya mtu sio good luck, sio bahati. Maisha unayoyaishi ni yale ambayo yanatoka ndani yako. So kama uta change the state of your heart, you will change the state of your life. Maisha yako, always I used to say this, maisha yako hayaamriwi na umri wako, yanaamriwa na state of your heart. Unaweza ukaanza biashara very early kwenye umri mdogo na ukawa very rich ukiwa na umri mdogo. Sio uchawi. It is how you see yourself. Ukija Afrika utakutana na mtu ambaye ana miaka 25 anaomba pesa kwa mama yake. Utaenda Amerika unakutana na kijana na miaka 18 ni CEO wa kampuni fulani. So ni state of heart ambayo ina decide the state of life. Kwa hiyo kama wewe uko hapa, uko chuoni ukajiona mimi nimeitwa, mimi niko chuoni kula boom. Kuna mwenzako yuko chuoni Anasoma chuo, at the same time anafanya kazi, analala usiku kucha, anaamkia kesho chuoni. The person of your age. Kitu gani ambacho kinaamua? Ni state of your heart. How do you see yourself from inside? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tuna kazi kama kanisa ni kuchange hali za mioyo za watu. Ukiona kuna watu wanasema ukiwahubiria watu unawaambia watoe sadaka. Kwa nini watoe sadaka? Wachungaji wa siku hizi wanapenda pesa. Let me tell you, ni state of heart. Ni hali ya moyo inaongea. Kwa sababu tuna assume kanisa ni watu maskini. That is the greatest mistake ambayo inatufanya we as a church to be poor. Niwaambie ukweli, I love excellence. I love what? Excellence. Do you know why I love excellence? Kwa sababu excellence ni kitu ambacho kinagharimu state of heart. Excellence ni hali ya moyo. Unavyoniona hivi navaa, ndivyo nilivyo ndani. Wangapi wananielewa ninachoongea? The way ulivyo rough ni the way ulivyo ndani. Sio kwamba eti unajua mimi sipendi tu kuvaa vizuri, unajua sipendi kuonekana kama yani napendeza kivile. Wewe una akili chache. So kama nikitaka kukubadilisha, natakiwa nibadilishe kwanza state of your heart. Leo hii ukiona kila mtu ambaye unakutana naye anajitetea sana kuhusu fedha. Pesa ngumu, pesa hazipatikani, pesa ngumu, pesa hazipatikani. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuangalia ni hali yake ya moyo. Yeye moyo wake haukamatagi pesa. Pesa tunazikamata kwanza moyoni. I will never be poor. Sema I will never be poor. Sema I will never be poor. Sema I will never be poor. My heart is rich, so I'm rich. My heart is rich, so I'm rich. So kama moyo wako utaujaza na fikra positive about your future, you will never be poor. Imagine babako na mamako wamekutuma chuo, wanakuambia nenda kasome. Kwa nini wanakutuma ukasome? Wana mentality ya kwamba one day this person will be rich. Unafikiri wanafikiria kwamba utakuja kuwa maskini? Nakwambia ukweli, kama wanajua kwamba utakuja kuwa maskini wasingelipa ada. Wana vision ndani yao ambayo sometimes they don't tell you. They have eyes, wanaona future, how you be great. Na ndio maana wako wanauza nyanya na wanalipa millions za ada. I don't know kama unanielewa. Lakini unakutana na hali mbaya ya moyo wa mtoto. Amekuja chuoni anajiona ni mtu wa kawaida. Today I want you to change the state of your heart. Mmenielewa ninachoongea? Tunasemaga the early to rise, the early to shine. Kama tutaweza kuanza mapema, tutashine mapema. When ni lini unatakiwa uanze? Anza kwanza na moyo wako. Leo unaweza ukageuza state of your heart. Niona kuna binti mmoja na trend mtandaoni. Anasema hivi, mimi sihitaji kuolewa. Akasema mimi nataka tu kuzaa nilee mtoto. Ule ni moyo. Imagine kwenye kizazi chetu kuna mabinti tunawatengeneza wenye mioyo ya jinsi ile. Yaani ni professional single mothers. I don't know if you understand what I'm saying. Ni professional what? Yaani target yao anataka apate mwanaume mmoja hivi ambalo litaenda litamzalisha. I don't know if you understand. That is the state of heart. Angalia sasa tuna kizazi ambacho tunatengeneza wanawake wa jinsi gani? Lazima tuwe na wanawake ambao wameponywa mioyo yao, ambao they are ready to stay in the marriage. Anasema mimi nitaolewa, nitakuwa na ndoa nzuri na nitalea watoto wangu. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana ukiwa chuoni unatakiwa uwe very careful with your heart. Usiplay na wanaume, kwa sababu kuna future unaitengeneza, ni future ya watoto wako. Wakati unaenda kulala na mwanaume usifikiri tu unalala tu. Ndio unatengeneza watoto wako. Sema amen. Do you understand what I'm saying? Sema amen kwa jina la Yesu. Sasa Kuna vitu ambavyo lazima uwe makini navyo. Nataka niongee vitu kama vitatu hivi vya msingi, na mambo mengi sana ya kuongea. Naomba niongee haya matatu. Jambo la kwanza kuhusu moyo. Nataka niongee mambo matatu kuhusu moyo. Mwelekeo wa mali zako unaamua mwelekeo wa moyo wako. Jambo la kwanza la msingi, mwelekeo wa mali zako unaamua mwelekeo wa moyo wako. Always your heart take direction of your treasures. Mahali ambapo hazina yako imekaa na moyo wako una tabia ya kukaa hapo. Umenielewa ninachoongea? Kitu kimoja ambacho nimejifunza, ukitaka utengeneze moyo wako umwelekee Mungu, moja ya kitu unachotakiwa kufanya ni kucreate direction ya investment zako kwa Mungu. Umenielewa ninachoongea? Ukiona mwanaume anawekeza pesa kwa mwanamke, anawekeza pesa, anamtoa out, anafanya hivi, ujue moyo wake uko hapo. Wangapi wamenielewa? Nilizungumza last week. Ukisikia mwanamke anasema nilimpenda sana, nilikuwa nampa hata pesa zangu, nikakubali, tukanunua viwanja pamoja, tukajenga duka pamoja, lakini leo amenigeuka, naumia sana, siwezi kumsahau. Kitu gani kinaongea? Ni moyo unapiga kelele wakati umeinama, kwa sababu umeumizwa na mahali ambapo hazina yake ilikuwepo. Wangapi wamenielewa mpaka hapo ninachozungumza? Kitu cha kwanza ambacho kinaamua moyo wako unapokuwa na hali ya moyo wako ni mahali mali zako zilipo. Niwaulize swali jepesi kila mmoja wenu, ni wapi ambapo unawekeza pesa nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote? Jiulize hilo la kwanza. Je, namba mbili, mahali hapo unapowekeza mali zako, je, pana thamani ya umilele? Pana eternal value? Jambo la pili, jiulize, mahali unapowekeza mali zako, je, pana thamani ya umilele? Sasa utaweza kujua kwamba uko safe au hauko safe kama mahali ambapo unawekeza vitu vyako hapana thamani ya umilele. Do you understand? Investment yako, una miaka 23, 24, investment yako kubwa unafanya kwa mwanamke. I want to tell you, they will break your heart. Yani mega investment. Ukizungumzia mega investment, unachukua 500,000 unamtumia mwanamke. Chukua 1,000,000 unamtumia mwanamke. Ukija kanisani unatoa 2,000. I learned this. Hiki kitu nimejifunza kwenye maisha yangu. Hata kunapokuwa kumetokea mazingira ambayo kama sijielewi elewi, moyo wangu unavutwa mahali ambapo hazina zangu zimekuwepo. Hauruhusiwi kuondoka kwa Mungu. Wangapi wamenielewa? Leo hii hapa kuna watu hata wakidondoka hawajisikii tena kurudi kwa Mungu. Why? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinawaumiza kwamba hivi nimeondoka kwa Mungu kweli. Imagine investment zangu zote za kifedha tangu nikiwa niko university. Maana university mimi ndo nimeanza kushika hela. Amen. Toka niko university pesa zangu zote naziwekaga kwa Mungu. Naziwekaga kwa Mungu. Natoaga michango, michango ya injili, michango ya kuhubiri mikutano, michango ya nini. Natoa, nanunua vitu. Kanisani sasa hivi everything, wakiniambia chochote natoa. Umenielewa ninachoongea? Hivi siku moyo wangu ukitaka kuondoka kwa Mungu, kuna kitu kitabaki pale kinapiga kelele.
Do you remember story ya Kornelio? Amen. Maandiko yanazungumza Mungu alikuwa anashangaa kitu kimoja kwa Kornelio, kwa sababu sadaka zinafika, maana yake hazina inafika, alafu akiangalia hauoni moyo. So Mungu alikuwa anashangaa, mtu gani huyu? Hazina inafika alafu siuoni moyo wake. Angels go to Peter. Nendeni kamtafute Peter. Petro. Angels wanaenda haraka, kamtafuteni huyu mwenye hazina hizi ni nani? Sadaka zako na sala zimefika, ila the problem is sioni moyo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Inamaanisha Kornelio kuna hali alikuwa nayo ndani, alikuwa hajui anachokifanya. He used to give, anatoa, anatoa, lakini hajui kwamba giving aliyokuwa anaifanya mbingu zimekuwa provoked. Wangapi wameelewa ninachoongea? So angalia pale, anaona mbingu hazina imefika. Mungu anaangalia, amezungukwa na masadaka ya Kornelio, vyakula ambavyo Kornelio alikuwa analisha watu maskini, pesa ambazo Kornelio alikuwa anatoa sadaka kwa maskini, alafu akiangalia haoni moyo wa Kornelio kwenye madhabahu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mungu yuko very interested with your heart more than anything. Na ndio maana alipoona hazina akautafuta moyo, kwa sababu kwenye principle na kanuni za Mungu, hazina yako ilipo na moyo wako unapaswa kuwekwa hapo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nikuoneshe kitu kimoja hapa. Tuangalie kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 19. Mathayo 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Duniani manake ni investment ambazo unazifanya kwenye vitu ambavyo sio eternal. Mmenielewa ninachoongea? Vitu ambavyo havina umilele. Moja ya kitu ambacho nimeamua kwenye maisha yangu, I will spend my life in God. Kati ya kitu ambacho namuomba Mungu, tumia maisha yangu, tumia pesa zangu, tumia chochote ambacho kiko kwangu. That is my prayer. Maana yake kama ni investment kubwa ninayotakiwa kuifanya kwenye maisha, ni investment ya kwa Mungu. Mathayo 6 mstari wa 19 twende 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu. Maana yake nini? Maana yake kuna mahali unaweza ukainvest na kukawa na decaying. Wanadamu tunabadilika. Let me tell you something. Kuna vitu unaweza ukanipa mimi, kuna siku nitabadilika. I can change. I'm a man. Mmenielewa ninachoongea? Yes, mimi ni mtu. Ila kuna mahali ukiinvest you can remind God. Mahali ambapo sasa ndo atamalizia pale mstari unaofuata. Nikuonesha hapo. Anasema kuna mahali ambapo kutu na nondo wanaharibu na wevi wanavunja. Na ndio maana unaona kuna mtu baada ya mwanamke kupewa pesa nyingi na mwanaume mwingine alikuama, au ni wevi wamekuja kuiba mahali ambapo hazina yako ilipo, si ndio? Umeelewa ninachoongea? Kuna watu ambao wanawatendea wazazi wao vizuri, lakini still they are not satisfied. Anasema mimi babangu nampaga pesa kila siku lakini hatosheki. Mama yangu nampaga pesa kila siku lakini anaga shukurani, analalamika tu. Wangapi wanajua kwamba wanadamu wanabadilika? Ni wazazi wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Kuna rafiki unamtendea mema kila siku, hahesabu mema ila mabaya tu. Umenielewa ninachoongea? Unampa pesa, kuna mwingine unashare naye hata nguo, lakini unaona yuko vile vile. Angalia mstari unaofuata. Loveness yuko wapi? Mimi nafikiri Loveness ungekaa pale kwenye projection, alafu hao watumishi wa Mungu wakae kule. Sijaelewa ni sababu gani inafanya projection hiyo hivyo. All right. Amen. Mstari wa 21.
Anasema mstari, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuweko na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuweko. Haijasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako itakuwepo. Moyo una tabia ya kufuata hazina ilipo. Nisikilize. Ukiwa unampa mwanamke pesa wala umtongozi, unampa leo pesa, kesho unampa pesa, kesho kutwa unamtoa out. Tena unampa tena, akiwa anaumwa unaenda kumuona, unamtia moyo, unampa pesa. Kesho kutwa unamwambia twende cafeteria tukale, mnaenda mnakula. Unanielewa? Haumwambii nakupenda wala mimi nakuhitaji. Inawezekana huyo dada amemwacha mchumbao kwao Iringa huko. Sawa? Kila siku unamtendea mema, unapeleka vitu vizuri vizuri, atasahau yule wa kule mbali kule. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu hazina ina tabia ya kuzungumza. Ile hazina inaanza kudimandi moyo. Hizi hazina zimeongezeka hapa, moyo wake uko wapi? Kwa hiyo lazima aanze kutengeneza space kwa ajili ya moyo wako. Wanaume, mnanielewa ninachoongea? Na ndio maana kuna wakati unaweza ukamtendea dada Ana vizuri. Kila siku unamtendea dada Ana vizuri. Unamwambia dada Ana, nimekuletea zawadi. Oh, surprise. Kesho surprise. Kesho kutwa surprise. Dada Ana hata kama alikuwa hakupendi, anaanza ku create a room for you kwenye moyo wake. Mmenielewa ninachoongea? Kuna siku tu hata ukija kumwambia nina mchumba mwingine, kwanza atashtuka na upendo wote huu ulionipa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana unatakiwa uwe makini unavyowatreat wadada. Kama huna future naye usimtendee mema yanayopita kiasi. Umenielewa ninachoongea? Usitende mema yanayopita nini? Kwa sababu itafika kipindi baada ya kupokea hazina zako ataudimandi moyo wako. Ataangalia, atasema hazina zako nimezipokea sana, sala zako na dua zako na sadaka zimefika, lakini sasa moyo uko wapi? Ndo dada utamkuta anaanza kuomba maombi ya tatukavu, kwa sababu anaziona hazina lakini haoni moyo. Raka barabasha, naomba Mary tuingie kwenye maombi ya tatukavu. Simuelewi kaka Lamek, kila siku anani toa out, lakini naona sasa hivi simuelewi, hasemi neno. Maana yake nini? Kuna roho imekamata, kuna roho inazuia, kwa sababu hazina zimefika lakini moyo siuoni. Maneno ya Mungu anasemaje? Hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa. Ukiwa unatoa kwa Bwana, itafika moment moyo wako utakuwa covered by him. Moja ya technique ya kulinda moyo wako ni kucreate hazina zako kwa Mungu. Kupeleka hazina zako kwa Mungu. Listen to me. Ukitaka kulinda ndoa yako, give to God. Kuna watu wanafikiria, okay, linda moyo wako kuliko vyote. How can you protect your heart? Make sure ya kwamba moyo wako umekaa pamoja na Bwana. Nimejifunza hichi kitu very early na nimeanza kupractice very early. Nimejifunza kuinvest kwa Mungu, nawekeza kwa Mungu. Nikiona watu wanahubiri injili, I support them. Nikiona watu wanatoa, I support them. Nikiona kazi ya Mungu, I support it. Na ninatoa pesa. Mke wangu huyu hapo shahidi. Natoa pesa, mimi natoa pesa kwa ajili ya Bwana. Natoa pesa mpaka zinaisha, natoa pesa mpaka zinafanya hivi. And I'm happy. Nikitoa zinakuja, nikitoa zinakuja, nikitoa zinakuja. Kuna mtu mmoja juzi, nafikiri kwa wale ambao wanapitiaga status yangu, nitakupa testimony mbili. Sema amen. Testimony ya kwanza, huyu mtu yuko Uingereza. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilikuwa not this week, last week. Kama sikosei ilikuwa Jumatatu. Akanitafuta inbox.
Apostle, Bwana Yesu asifiwe, amina. Nataka nikutumie sadaka kwa ajili ya ujenzi. Nimeona una ujenzi. Kaambia yes. Baada ya muda mchache nashtuka hela imeingia. Shilingi ngapi imeingia? Imeingia kama 19,000 ya ngapi hivi. I said, wow, 19,000. Huyu mtu amesema yuko Uingereza. Na mimi najuaga miamala ile ya kutoka nchi za nje. I thank God imeshaingia kwenye simu yangu mara kadhaa. Kwa hiyo najua huwa inasomeka. So, angalia, huu ni muamala wa nje, all right. Ametuma 19,000, amesema yuko Uingereza. Unajua ukishasikia mtu yuko Uingereza, imagination. Sema this is God. Oh. But moyo wangu ghafla ukalia pap, ukaniambia huyu mtu kuna kitu nataka nimfanyie. Nikamwambia mke wangu, huyu mtu Mungu amemtuma atume hela na ametuma 19,000. Kuna kitu huyu Mungu anasema naye na kuna kitu Mungu anataka afanye na huyu mtu. I don't know what, lakini I feel it in my spirit. Nikamwambia. Ikafika kama Jumatatu hivi akanitafuta, Apostle, nataka tuongee. Okay, fine. Akanipigia. Wakati naongea naye akaniambia nimekaa Uingereza muda mwingi lakini sina kazi. Na natafuta kazi, sipati kazi. And I don't know nifanye nini na visa yangu imeisha. Nikasema okay, ndio maana Mungu alinisemesha vile. So nikaambia aisee, unaenda kupata kazi. Sema amen. Sema amen. Hizi ndio shuhuda ambazo sometimes tunatakiwa tuwaambie kwa sababu we know how God works. Nikaambia unaenda kupata kazi. Nikaomba so brutal, nikaomba kwa nguvu. Unajua so brutal, nikaomba kwa nguvu sana. Sema amen. I prayed kata ya gapata, anga likufungukie, watu waje. Nikamwambia this week will never end, utapata kazi. Sema amen. Sema amen. Yaani kuna testimony kwa unajisikia hivi, unajisikia kwamba I serve God. I feel it. Sema amen. So I prayed. Siku ya kwanza I'm waiting for testimony. Baba, namwambia Mungu, nimeomba. Nimeomba tayari. Nimeomba tayari. Second day. Siku ya tatu, Apostle, nimepata kazi. Sema amen. Sema amen. That is how God works. Akaniambia nimepata kazi. Kuna mtu amenitafuta, amenipa, ameniambia niende juu, ni wiki inapoisha niende kuanza kazi. Tayari nimeshapata kazi. Imagine mtu amekaa muda mrefu hana kazi, anahangaika. Unajua kuna nyinyi mnachukulia vitu kawaida. Ila mtu aliyeko nje akiwa yuko kwenye nchi ya watu hana kazi, maisha yanakuwa kama omba omba. Sijui mnaelewa hicho kitu. So I knew sadaka yake aliyotuma 19,000 mia ngapi, ile sadaka Mungu ndiye alikuwa anaiangalia. Anaangalia passion alionayo. Mungu akafanya. Huyu mtu wa pili ni mtumishi wa Mungu by the way. Niliweka na ushuhuda wake status. Akanitafuta, Apostle, kuna sadaka Mungu amenielekeza nitoe kwa ajili ya ujenzi. Akamwambia okay, karibu sana. Akasema yes, kuna mahali walikuwa wameitisha sadaka, ila mimi Mungu akuniambia kwamba nitoe, akaniambia nitakuelekeza. Amen. So ananiambia siku ya kwanza nimekaa naomba na natembea na hiyo sadaka. Siku ya pili natembea na hiyo sadaka. Siku ya tatu na ingia kwenye status yako naona ujenzi, Mungu ananiambia ni hapa unatakiwa kutoa sadaka yako. So nimepiga simu, nina pesa kwa ajili ya sadaka ya ujenzi, naomba niitume hii sadaka. Kaambia okay, Mungu akwanza. Nikacheka nikasema hey, umepatia sana. Hapa ndo mahali penyewe pa kumtolea Mungu ili ubarikiwe.
Amen. Niwaambie siri moja, ukimtolea Mungu kwenye vitu serious kuhusu ufalme, maisha yako yanabarikiwa. Unajua nyumba ya Mungu sio nyumba ya babu yako, ya bibi yako, sio nyumba ya baba yako, ni nyumba ya kwake. Maana yake unagusa direct moyo wake. Sasa akamwambia, aise, umepatia, toa bwana mtumishi wa Mungu. Nikacheka, nikamwambia, yaani Bwana amejibu maombi. Unajua ukiwa unaongea wote ni watumishi wa Mungu. Nikamwambia tena tumemwomba Bwana. Na wewe leta, leta, leta. Akatuma sadaka. Alipotuma tu sadaka, pap, ananiambia nilikuwa ninawaza tiketi zangu za ndege, nilikuwa nahitaji tiketi za ndege. Na shangaa mtu ananipigia simu, ananiambia zile tiketi zako za ndege mimi nitazigharamia, nitazilipia. So apostle, niko excited kama Mungu amenijibu hivi. Yaani kitu gani nazungumza hapa? Kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu, unakopeleka hazina yako, moyo wako unavutwa. Umeelewa ninachoongea? Ukitoa sadaka, ukiwa unatoa pesa kwa mwanamke, moyo wako utavutwa kwa huyo mwanamke. Yaani whether you like it or not. Hata nikwambie siri moja ya kugeuza moyo wa mtu. Mpe sadaka. Umeelewa? Au mpe zawadi, afu itamkie. Ukiona mtu anakuchukia, mpelekee pesa au mpelekee zawadi. Katika jina la Yesu. Ratos kaparadaya indro satai ribaragadasatai rekaba, moyo wake ninaugeuza. Atakapokula hii keki, moyo wake ukageuke, uanze kunipenda mpaka asiwe analala bila kunitumia message. Haujaelewa? Kuna watu ambao mnachukiwa na watu na ni shetani amepanda hiyo mbegu. Umeelewa ninachoongea? Ukifanya hivyo automatically you change moyo wako, kwa sababu moyo una tabia ya kuelekea mahali hazina ilipo. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo that's why niongee kitu kimoja cha msingi sana. Uwe makini sana unapokuwa unapokea, kwa sababu kila unachokipokea ni sauti ya mtu isiyoonekana. Unapopewa zawadi, hiyo zawadi inaongea nini? Hujai kuona kuna watu toka wamepewa zawadi fulani ndo wakati ule ambapo akajikuta kama hajielewi elewi akili zake,